Utahukumiwa kutokana na kutokujua kwako. Kwa nini hujui? Kwa nini hujui? Hivi kwa mfano, dunia ya leo hii, kuna mtu anayeweza kujitetea katika maisha yake hajawahi kusikia neno la Mungu hata kidogo? Yaani aseme Bwana, kwa kweli mimi ndio ninavyokusikia leo, sijawahi kukusikia katika maisha yangu. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia na mpango huu wa kurudi kwa Bwana mara ya pili, sisi si tunaona anakawia, si tunaona anachelewa. Sisi tunatazama katika hali yetu ya kawaida, lakini yeye ana mpango wake kamili kwamba kila kiumbe aweze kulisikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu mwenyewe alizungumza na wanafunzi wake kwamba haya mambo yatakuja pale ambapo kila mtu atakuwa amepata ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wenyewe hapa ni mashahidi, tunashuhudia kwamba katika ulimwengu huu tunaoishi, kwamba kuna mtu anaweza kusema mimi sijawahi kusikia, ataonekana wa ajabu sana. Mpaka tutasema anatoka wapi huyu? Anaishi ulimwengu gani huyu ambaye mpaka leo hii hajawahi kusikia neno la Mungu? Yaani sasa hivi hata ukienda baa neno linahubiriwa. Kwa mfano, kule kijijini kwenye pombe zetu za kienyeji, ukiwawekea ule wimbo wa Rose Muhando ni bebe, watu wanavyocheza. Mbona ile miziki ya kidunia watu hawachezi? Watu nakuta wapo kilabuni wanakunywa pombe, lakini mziki wanaocheza pale unahubiri Injili. Halafu watasema hatukusikia? Hawawezi kusema hatukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kusema ni nini? Kama kwa sasa hivi kila mtu amesikia, kila mtu amesikia, kama Yesu alivyosema kwamba sitakuja mpaka nihakikishe kila mtu amefanyaje? Amesikia. Na sasa kila mtu amesikia. Tafsiri yake ni nini? Muda wowote na saa yoyote Bwana yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Muda wowote na saa yoyote. Kumbuka kwamba wanafunzi waliwahi kumuuliza Yesu kwamba na hiyo siku itakuwa ni lini? Tuambie na dalili yake ni nini? Alieleza yote. Alieleza dalili za kuja kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wenzangu mnaposoma Biblia na mnapotafakari maisha yalivyo sasa hivi. Mimi mwenzenu ninaposoma Biblia na kuangalia ulimwengu unavyoishi, tunavyoishi katika ulimwengu huu, yale yote aliyosema Yesu kwamba haya ndiyo dalili, yote yameshatimia. Alisema habari ya vita, vita zipo. Alisema habari ya njaa, njaa ziko. Alisema habari ya dhiki, dhiki ziko nyingi. Alisema habari ya manabii wa uongo, ndio usiseme. Bwana Yesu asifiwe. Alisema habari ya kuchukiana, ndio usiseme. Ndugu na ndugu watachukiana, mambo hayo yapo. Tena akasema baba atamkataa mwana, mwana atamkataa baba, mama atamkataa mwana, mwana atamkataa mama. Yote hayo katika ulimwengu tunaoishi yametimia. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu limeenea kwa kiwango kikubwa Kiasi ambacho kwamba hakuna mtu anaweza kujitetea akasema kwamba hajawahi kusikia neno la Mungu. Hayo yote yamekamilika. Kilichobaki ni nini? Jambo moja tu, Yesu kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la mwisho ambalo naomba uondoke nalo, hilo uondoke nalo, kila unapotembea tafakari. Huyu Bwana atakapokuja atakukuta wapi? Hilo jambo la mwisho, tafakari na uende nalo, utembee nalo, unatafakari. Siku ya mwisho ikifika, kama kila kitu tayari, kila kitu alichosema ni tayari kimetimia, kilichobaki tu ni yeye kutua hapa, atanikuta wapi? Atanikuta katika mazingira gani? Kwa maneno rahisi, atakapokuja atanikuta niko mbuzi au atanikuta nipo kondoo? Tusimame tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu siku ya leo ni siku ya kutoa dhabihu, karibu mchungaji uweze kufanya maombi kwa ajili ya dhabihu.
Yesu nipendaye, pata nafasi ya kuisemesha sadaka yako ya dhabihu. Nikukumbushe tu ni mwezi wa 12 na hatujapata mvua za kutosha. Wale ambao wamepanda wameona ukaufu, lakini tumia sadaka yako ya dhabihu kusema neno kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujawahi kulima huwezi kuelewa shida hiyo. Unapeleka mbegu shambani za milioni 1, unapeleka na mbolea, unaweka na vibarua, halafu siku umepanda, mwezi sasa hakuna mvua, kila kitu kinafia hapo. Mwakani ukisema uko na njaa, ulilima lakini hukufanikiwa, hakuna mtu anakuelewa. Na kuna watu wanaweza kusema huna akili, ulipelekaje milioni 3 zote shambani? Si bora ungenunua mazao, angenunua wapi? Kwa unapopata nafasi ya kutoa sadaka ya dhabihu, semesha neno kwa ajili ya mvua za mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina haja na wewe kitu moja, kisha tutaomba. Nina haja. Mungu wetu mwema, Baba yetu, mfalme wa mbingu na nchi, Mbele za uso wako tunakukaribia kwa sadaka ya dhabihu. Ndani ya sadaka hizi kuna sauti ya maombi ya watu. Wengine wanaomba kwa ajili ya watoto wao, wengine wanaomba kwa ajili ya biashara zao, wengine wanaomba kwa ajili ya ndoa zao, wengine wanaomba kwa ajili ya afya zao, afya za wazazi wao, afya za watoto wao. Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, pamoja na maombi haya tunaambatanisha na maombi yetu ya mvua kwa mwaka huu. Mungu, mbingu zikafunguke, maana Eliya alisema akazifunga mbingu miaka 3 na miezi 6, na kwa neno lake mvua ilinyesha. Lakini si hivyo tu, tunakumbuka kabisa Sulemani alisema ikiwa nchi hakuna mvua, kuna ukame, wakikabili madhabahu hii wakiomba, ukasikie huko mbinguni. Nami nakusihi kwa ajili ya sadaka tunazoziachilia za dhabihu kwa ajili ya mwezi huu wa 12, mbingu zikafunguke, tukaone umande juu ya nchi, majira ya mchana, majira ya jioni, majira ya asubuhi. E Mungu, kila mtu akashuhudie kwamba sadaka niliyoiachilia imefungua mbingu na mvua imenyesha. Nami ninakusihi kama kuhani wa zamu ya mchana wa leo, nikitamka baraka kwa ajili ya taifa la Tanzania, nikitamka baraka kwa ajili ya wakulima na wafugaji, nikitamka baraka kwa ajili ya wafanyabiashara, nikitamka baraka kwa ajili ya kazi za mikono ya watu wako. Sadaka tulizozishika kwenye hii mikono zikawa ni sababu ya ardhi yetu ya Tanzania kupata mvua, zikawa ni sababu ya mbingu za Tanzania kuachilia umande. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ijulikane huko Mungu unayesikia maombi, na ijulikane huko Mungu unayetenda. Wengine wote wakinyamaza, e Bwana, sisi kama watu tuliokusanyika mchana wa leo kwenye hii madhabahu, tunapoomba kwa ajili ya mengine, tunaomba na mbingu zikaachilie mvua. Yule mama akaone, yule baba akaone, yule kijana akaone, yule mzee akaone. Na mimi kama kuhani ninatamka, e Bwana, mchana wa leo mfalme wako Bwana ukadhihirishe hili. Wewe ni Kristo Mungu uliye hai, ukadhihirike katika maombi haya, na sadaka tunazoziachilia kwenye hii madhabahu zikafanyike baraka kwa ajili ya kila mmoja. Watoto wako tumepeleka mbegu kwenye mashamba, watoto wako tumeiandaa ardhi. Maana mtumishi wako Musa anapoandika anasema, Bwana, ulipoziumba mbingu mvua haikuwepo, kwa sababu hapakuwa na mtu aliyeiandaa ardhi ili mvua ipate kunyesha. Sisi tumeshaiandaa ardhi, tuko tayari kupokea mbaraka wa mvua. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaomba mbingu zikafunguke, ninaomba mbingu zikafunguke, mvua ikateremke kwenye nchi, mvua ikateremke kwenye ardhi, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema kama kuhani wa zamu kwenye madhabahu hii, si kwa fahari yangu, bali ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mungu ukalithibitisha neno mchana wa leo, Mungu ukalithibitisha neno jioni ya leo, Mungu ukalithibitisha neno kwa watu wako. Sisi sote tumeinua macho yetu kutazama mbinguni, ambako tuna hakika kabisa mvua itateremka, na Bwana ukalithibitisha neno lako. Tukinyamaza, sadaka hizi zikanene. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kukushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki. Naomba uketi. Tunakushukuru sana mtumishi wa Bwana kwa ajili ya hili somo la kujiandaa kumpokea Yesu. Wale walioishi Dar es Salaam au ndugu zao wako Dar es Salaam wanaelewa. Mtu anaweza akakwambia karibu Dar es Salaam siku moja bwana, wale wako siku mwambie ninakuja. Ukifika Magufuli hapatikani. Akimwambia bwana ndo nimeteremka hapa. Akamwambia sasa subiri kidogo, baada ya muda namba haipatikani. Unakaa siku 3 hapa mpaka unaondoka. Ukifika Mbeya ukipiga ndo anakuambia ah, bwana, yani nilipata matatizo ya simu ilizima na namba yako nilikuwa sijashika, kwa hiyo tukapoteana. Kwa nini? Alikuwa anaongea mdomoni, hakujiandaa moyoni. Tunamjiandaa kumkaribisha Yesu, lakini akirudi hapa tunaweza kupoteana. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hujaona tumeomba hapa mvua, alafu kuna watu wanaenda kuanika unga. Utakuja kwenye ibada hapa jioni na mvua inanyesha.
Utakimbia kwenda kuanua unga. Nimeambiwa kuna mtu ana sadaka yake ya shukrani ya pekee. Songa mbele tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka yako. Zawadi gani mimi nitamtolea ila roho yangu, pokea sifa hizi tena uzibariki, uzijaze baraka pia na roho yangu. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana akujibu siku ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Amen. Kumshukuru Mungu ni siri, sio jambo ambalo kila mtu anaweza akawa ameona. Na kumshukuru Mungu ni ishara ya kwamba nimeridhika na kile Mungu amenitendea. Kumshukuru Mungu ni kuomba. Na ndio maana Daudi anasema akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako. Ukiangalia uponyaji ambao Yesu aliwafanyia watu mara kadhaa, aliwaambia neno hili, kwa kadri ya haja ya moyo wako upewe. Unapotoa sadaka yako ya kumshukuru Mungu, kwa kadri ya haja ya mioyo yenu mpewe, na Mungu awajalieni neema. Pige magoti tuweze kuomba. Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa neema kwamba umetupa nafasi kukukaribia kwa njia ya sadaka ya shukrani. Watoto wako wanaikaribia madhabahu hii, mikononi mwao wameshika sadaka ya shukrani, na mbingu zisinyamaze kwa ajili ya sadaka hii. Tunakushukuru tukiungana na wao kwa matendo makuu uliyowatendea katika historia za maisha yao. Umewavusha katika hatari nyingi, umetunza mioyo na maisha yao, umewaepusha na roho za mauti, umewaepusha na roho za uharibifu. Hata wanaposimama kwenye madhabahu hii, ipokee mioyo yao ya shukurani na sadaka zao. Yako mengi uliowatendea kwa siri, wamekuja kukushukuru kwenye madhabahu hii. Na Mungu, ninakusihi ukaitakabari sadaka yao, utukufu wako ukawafunike kama kivuli. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti tumeomba na kushukuru, amen. Mwinulie Bwana mioyo yenu, mpokee baraka. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki. Inukeni mkamtolee Mungu wenu sadaka kwa moyo wa kupenda. Amen. Mwenzangu atawapa chombo cha hiyo sadaka, na kwaya ya Injili mtakuwa mnaimba mnapotoa sadaka hizi za shukrani na sadaka ya dhabihu. Nikukumbushe tena, sadaka yako ya sikukuu ni muhimu sana. Wale ambao hawakuwepo, kukata barabara ya lami hiyo inaenda Dar es Salaam na inayoenda Tunduma, kama mnaishi upande ule, kwenye halmashauri yetu itakayokaa wiki kesho itatoa jina, lakini kwa sasa tutautumia kama jina la mtaa.
ambalo linawakilishwa na mzee wa kanisa mmoja. Mama Sela atasimama kwa niaba ya wale wote mnaishi upande huu, hata kama mnaishi Uyole, lakini unaishi upande huu wa kushoto mwa barabara ya lami, basi sadaka yako ya sikukuu utaielekeza kwa mzee wa kanisa Mama Sela. Lakini kama mnaishi barabara ya lami upande wa kulia, yani upande ambao kanisa lipo, kukata barabara kuu inaenda Dar es Salaam na Tunduma, basi utaweka sadaka yako kwa mzee wa kanisa atakayesimama hapa, ambaye anasimama upande huu. Mama Sela utasimama upande wa wale watu wanaoishi ng'ambo ile, na Mama Kyando utasimama upande wa watu wanaoishi ng'ambo hii. Nikukumbushe tena, hapo ni sadaka kwenye vikapu hivyo, ni sadaka ya sikukuu au Christmas, maandalizi ya Christmas. Lakini kwenye boksi zilizoko hapo ni sadaka ya jengo na sadaka ya shukrani. Lakini sadaka yako ya dhabihu uliopewa bahasha ya kaki utaipeleka moja kwa moja madhabahuni. Kwaya ya Injili, karibu muweze kumtukuza Mungu. Ninaamini maelezo hayo yameeleweka. Kuna mtu hajaelewa, tukusaidie, nyosha mkono. Mungu awabariki kwa kuelewa. Karibu kwaya na karibuni kwa sadaka. Sasa kumbe hawa ni waimbaji. Mama Moritz, njoo mama. Kumbe hawa tuliowatoa wote ni waimbaji. Shukrani Ndenje yuko wapi? Haya, Mama Moritz shika hichi. Haya, wale wanaoishi ng'ambo ya barabara mtapeleka pale, na wanaoishi upande huu mtapeleka hapa sadaka zenu za sikukuu. Lakini kwaya, karibu.
Sana, Mungu awabariki sana. Salamu Yesu Bwana, wewe uzima wangu, nimekujia nawe yote ulivyonipa, ni moyo na mwili, ni moyo na mwili, hata na mawazo ya ndiyo heshima yangu, ni moyo na mwili, ni moyo na mwili, hata na mawazo ya ndiyo heshima yangu, ni moyo na mwili, ni moyo na mwili, hata na mawazo ya ndiyo heshima yangu. Tuombe. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, kwa hiyo twakusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako uyatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote. Nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Yesu Kristo anasema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Ninyi mnaotumwa na Yesu Kristo kwenda kuwafanya na wengine kuwa wanafunzi wake, mwinulieni Bwana mioyo yenu, mpokee baraka. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani. Katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Nataka Nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunawashukuru washirika wote kwa uvumilivu wenu kwa ibada hii, na kuna wengine wanaweza kuwahi kufika ibada na wakawa wa mwisho kutoka, na kuna wanaochelewa kufika na wanawahi kutoka. Kwa niwaombe sana kuwahi, lakini pia kushiriki ibada mpaka mwisho. Amen. Nilete taarifa fupi ya mapato yetu kwa vitu vilivyonadiwa. Tulikuwa na mnada, kina baba wamepata 105,000, kina mama wamepata 12,000, 312,000. Kumbe kwenye hela mnasikia. Aliposema Yesu akija utakuwa mbuzi au kondoo, hamkusikia. Kina mama 312,000. Lakini pia mnada wa shuka imeenda kwa shilingi 10,000. Ukichukua hii na ile ya wenzangu watajumlisha baadaye, kwa sababu akina mama na akina baba na hili shuka ni kitu kimoja, si ndio? Kwa kuna kama 427,000 hivi, si ndio? Oh, James, Mungu akubariki sana. Maono makubwa. Mimi nakwambia achana kabisa na James. Kwa njia ya yeye tumepata 427,000. Sio kazi ndogo. Asingeleta shuka tungepata. Usidharau buku. Sababu zile 500 zile zimetufikisha hapa. Mungu awabariki sana. Lakini pia bata mzinga. Bata 100,000. Na uzuri wake na gari, kwa hiyo kubeba si nitapata shida. Nitamweka kwenye buti. Na asali tumepata 47,000. Kwa hiyo mwinjilisti, asanteni sana. Asali hii imetoka kwa ya hiyo. Mungu awabariki sana kwa sadaka hii. Bado mnayo au mmeishiwa? Mmeishiwa. Haya, Mungu awabariki sana. Nitaka kusema kama mnayo tuite wateja sasa. Mungu awabariki pia kwa hiyo mlioileta kuwa sadaka. Jumla tumepata 574,000. 574,000, na hii imeelekezwa kwenye ununuzi wa vyombo au ukamilishaji wa kulipa vyombo. Wale wasiojua digital mixer, ukimaliza ibada rudi hapa wakuoneshe. Ni muhimu vitu hivi kuona. Amen. Kesho tukisema digital mixer wewe unajua ni nini. Iko pale. Chombo cha kisasa kabisa. Mungu awabariki sana kwa sadaka hizi.
Na niwakumbushe saa 10 tutakuwa hapa kwa ajili ya ibada ya fellowship mpaka saa 12 kamili. Lakini pia kesho asubuhi saa 12 kamili tutakuwa na ibada mpaka saa 1 asubuhi. Katibu wetu ametangaza kwamba tutakuwa na halmashauri yetu ya usharika ambayo tutafanya Jumamosi asubuhi. Na hii inajumuisha wazee wa kanisa wote na vitengo vyote. Mkishakuja hapo, nataka tutembee kwa kufanana. Baada ya hapo tutagawa ule mfumo kama kawaida. Na kamati ya fedha wao watakaa kabla ya hiyo Jumamosi, na kwa sababu ni taarifa itakayohusisha mapato na matumizi. Tokea tumekuja hapa, nini tulipata, nini tumetumia na nini tunataka kufanya. Kisha kitaletwa kwetu wote, tuwe na maono yanayofanana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja juzi amenipongeza kweli, anasema hongereni, tumeambiwa uwanja huu mmelipa keshi. Ungekuwa wewe ungejibu nini? Lakini usimshuhudie jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tulimwambia tunamshukuru Mungu, tulifanikiwa kulipa kodi tu, lakini bado hatujapata uwanja wa kujenga madhabahu. Alichoniambia ni kwamba Bwana amewapa hapo, nikamwambia ametupa kwa muda, muda ukifika tutaenda mahali ambapo Bwana atakuwa ametupa kwa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haya ili uendelee kuomba Mungu atupe nafasi ya kupata site ambayo tutaweka tofali. Amen. Na wenzangu mwinjilisti pamoja na Omari nafikiri sijui na nani, tulikuwa tumemtembelea ndugu yetu Huruma ambaye pia anatusambazia vifaa vya muziki. Yaani amejenga gorofa pale. Wale wanaokumbuka amejenga Isanga na amejenga pale nyumbani hapa Forest. Lakini ukimwangalia anavyojenga hatoi jasho. Hatoi jasho kabisa. Akipata mifuko miwili ya simenti anamuita fundi, mimina. Anamimina nguzo, anatulia. Anakaa tena miezi mitatu, mimina, anamimina, anatulia. Anasema wazo la kusema mjenge kanisa kama uyoga, mtaumia. Jengeni taratibu taratibu. Amen. Sasa hivi simpo kwenye hema. Mwenye nguzo, kila mmoja anaweza akashika nguzo moja. Usiwe na pressure. Tunasema miezi 6 tutakuwa tunamimina nguzo. Amen. Itanishinda nguzo moja. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi ambayo haitakiwi tutoe jasho. Tunaenda pale tunazungumza nondo shingapi, hiki ni shingapi, lakini tukiwa na site yetu, sio mtu anasema sogea huko, hamna. Hakuna mtu akutuambia sogea. Sasa hivi tuko hapo, tumekaa na tunaliona wingu la Bwana likitufunika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niwaombe sana, hii sadaka mliotoa itatusaidia kusukuma kule. Niwaombe wale wajumbe tukutane hiyo Jumamosi asubuhi, lakini usiache kushiriki ibada za asubuhi na jioni. Kumbuka Jumatano ni ibada ya kina mama saa 1 kamili ya kina mama. Ya kina mama. Kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Nawaangalia tu. Wanyakyusa anasema mpinduke. Pinduke. Mtengeneze mazingira ya kuwa na ibada za kina mama zenye nguvu. Sasa mimi kilio changu ni kwa kina dada. Mtaachiwa kanisa la ajabu. Hata hamjui wanafanyaga nini. Mimi mkiniona hapa na mwinjilisti tumepita kwenye mikono ya wazee kina Mwakatobe. Na ndio maana niliwaambia Mwakatobe ana leseni ya kusinzia. Sisi tupo na kisinzia anapofumbua macho sisi tuko tumuombe Bwana. Sawa, endeleeni. Hana wasiwasi. Tupo vijana, ametuandaa. Na kina mama walioko hapo wana kazi ya kuandaa kina dada wawe akina mama bora wa kanisa la baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki. Tunapotoka kwaya karibu ya Matunda Toba, na pale nje tutakuwa tunaahirisha ibada yetu. Tunao wachache, nikumbuke hili jambo muhimu, usiache kuwaombea ndugu yetu familia ya kina Mgona, bado anauguza kule Dar es Salaam. Lakini pia tunao Wakristo wenzetu wachache, mmoja yuko pale Ilembula amefanyiwa operation jana.
Na mwingine amefanyiwa operation pale rufaa, lakini maendeleo yao ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na mwingine amepata shida, aliwahi kusali pamoja nasi, lakini asubuhi ya leo atakuwa anafanya operation ya kumkata mguu kwa sababu ya shida aliyoipata ambayo mguu hauwezi kutibika tena. Kwa hiyo ni muhimu kuombeana. Ukiona mwenzako humuoni, mpigie simu, mtie moyo, muombee. Na ukisikia mwenzako ameugua, mtembelee, mtie moyo. Huna kitu lakini una sauti ya kinabii. Mtabirie uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee tukupe pole Faraja. Pole kwa safari ya kuelekea Sumbawanga, kwa kufiwa. Mungu akupe neema na wengine wote. Mungu akubariki sana. Na wale wengine waliona Jumapili tulipotoka ibada hapa tulipata shida ya afya na tukalazwa pale, wengine wakatutembelea, na tunamshukuru Mungu tumeinuka tena, majukumu yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kusali Jumapili na kuja tena kusali Jumapili, kumbuka ni muujiza. Usiache kuomba. Karibu kwaya na tutafunga ibada yetu pale.
Baba tunaomba. Baba tunaomba. Baba tunaomba.
Baba tunaomba rehema, utupe nafasi nyingine ili tusimame katika kusudi lako. Baba tunaomba rehema, utupe nafasi nyingine ili tusimame katika kusudi lako.
Baba tunaomba.
Baba tunaomba rehema, utupe nafasi nyingine ili tusimame katika kusudi lako.
Baba